Moto ya uti wa mgongo. Pingili moja ilikuwa inaama, nashindwa kufanya hata zile kazi ndogo, kiasi kwamba hata vyombo, masufuria nashindwa kusugua. Nikaja kipindi fulani nikamshirikisha mchungaji akaniombea, lakini bado nikawa nasikia yale maumivu. Lakini nakumbuka kuna mwaka 2018, 19 niliugua sana wakati sijahamia hapa. Kipindi hicho nilivyofika hapa tu nilimwambia Mungu, yani yale masuala ya kwenda hospitali kuguswa guswa, kuchomwa sindano, yani nilivyo ile ilitosha. Sitaki tena kwenda kuguswa guswa mwili wangu, masuala ya kumeza vidonge, sijui kufanya nini, hapana. Namshukuru Mungu nimekuwa nikihangaika hizo siku zote, lakini katika mfungo huu tangu nilivyoanza kufunga mpaka sasa hivi sijawahi kusikia yale maumivu. Yaani zile kazi ndogo ndogo ambazo nilikuwa na si wana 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 si wana.